Acha mbwembwe kutupostia micheni ya ajabu ajabu, unasema eti waacheni kuvaa cheni feki. Wewe ungekuwa na uwezo wa hizo cheni wewe ungemwacha Maukite akaondoka wewe. Eh? Wewe ungemwacha mtangazaji kama Maukite. Maukite hapa nchini Tanzania ni mtangazaji bora sana. Umeshindwa kumlipa, umeshindwa kumhudumia mpaka kaondoka. Acha Maukite. Huyo John Joe tu mwenyewe alikushinda muda akaondoka. Yaani wewe unapenda skendo, unapenda kutrendi, unapenda kupost vitu vya ajabu, watangazaji kama kina Maukite, ona sasa hivi ameenda kwa Majizo kanunuliwa suti mpya, suti nzuri, kapendeza, kapewa heshima, kapokelewa kwa heshima. Alafu yani wewe kazi utaposti sana baba, utaposti sana mwaka huu, utaposti sana, utaposti sana.
Ostazi Juma Namusoma, mmoja kati ya jina kubwa sana katika tasnia ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Leo tunapiga naye story. Ostazi, heshima yako.
Poa poa, mambo vipi?
Safi bwana, habari zako bwana?
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Ni kitambo kidogo.
Yeah. Ustaz Juma yupo, ana mambo yake, ana maisha yake kama kawaida, umeona eh? Na pambana na maisha yangu, nasoma chuo cha Kiislamu kwa Tanga, Shamsul Maarif, chini ya Ustadhi Sheikh Samir bin Sadiq. Kwa hiyo maisha lazima abadilike, usio na formula maisha ya aina moja. Kwa hivyo nilivyo ndivyo nilivyo. Na sikupenda kuonekana kwenye media, ndio maana nikatulia.
Kwa Ostazi Juma sasa hivi kwenye mambo ya mziki, usimamizi wa mziki, yani manager, tuseme huwezi kuingia tena kwa sasa hivi.
Haya siwezi kuyazungumzia kwa sababu Mungu ni mwenye kupanga jambo lake. Umeona, alivyopanga Mungu ndivyo itakavyokuwa. Hamna chenye kubadilika. Kwa hiyo hilo siwezi kulizungumzia sasa hivi, lakini na Mungu ndio mpangaji wa kila kitu.
Tukiachana na hayo, tuje kwenye mada ambayo sisi imetuleta hapa, ambayo kuhusiana na tasnia nzima ya mziki wa Bongo Flava, ikiwa wewe ni mmoja kati ya watu ambao mlisababisha tasnia sasa hivi kufikia hapa. Kwa upande wako Ostazi Juma, unaizungumziaje tasnia kwa sasa hivi?
Tasnia iko vizuri. Iko vizuri, wanapambana wasanii. Vijana wanapambana vizuri. Sema tu mimi ugomvi wangu ni kwamba sipendi jicho la wasanii liwe kwa watu, jicho la Watanzania liwe kwa wasanii watatu tu. Kwamba jicho lao ni Diamond, Alikiba na Harmonize. Hali ya kuwa kuna wasanii wengi wakubwa na wazuri, yani wanaoimba na kufanya vizuri. Sasa nitaka wote wape support katika media hivyo, wafanye muziki ukue uwe mkubwa. Muziki hauwezi kufanya na mtu mmoja Tanzania au wawili au watatu tukasema Tanzania imeendelea kisanaa au kimuziki Tanzania imeendelea. Au kwamba fulani ameupeleka mbali muziki. Ameupeleka mbali muziki, mbona wengine tuwasikii? Yaani uzuri wa muziki kwamba wasanii wawe ni wengi, ndio tutakubali kwamba msanii fulani kweli ameusapoti muziki wa Tanzania umefika mbali.
Na Ostazi, wewe unahisi kwamba hii imetokana hivi ni kwa nini hasa? Kwa sababu tunaona kweli kama ambavyo unazungumza, wasanii ambao wanaonekana ni wakubwa na ambao wana mashabiki wengi ama wanapata show nyingi ni wasanii watatu kama ambavyo umesema. Wewe kwa upande wako unahisi hii inatokana na ni nini hasa ambayo imesababisha kuwa hivi?
Inatokana na baadhi ya hao wasanii kuwapumbaza Watanzania kwamba wao ndio everything, wao ndio kila kitu. Na Watanzania takiwa sasa hivi tubadilike. Maana sasa hivi watu wameng'ang'ania mtu mmoja tu, watu wawili ama watu watatu, hakuna wanne. Hicho ndicho mimi nakipinga katika maisha yangu, kwamba fulani anafanya vizuri, ni kweli afanya vizuri, na fulani afanya vizuri na ni kweli afanya vizuri, na mwingine pia afanya vizuri, lakini hawa tu yatutosha? Hawa pia kuna mwisho wao, na kila mmoja na mwisho wa maisha yake. Au tunasubiri hao akisha pia ndio watu wengine? Wasanii wanapokuwa wengi Tanzania, hata kipato kinaongezeka kwa wasanii na familia zao na wadogo zao na watoto wao, nchi inapambika, inaendelea kuwa nzuri. Lakini Watanzania wametoa macho kwa watu wawili hasa au mmoja tu. Hakuna mziki Tanzania wa namna hiyo. Hatuwezi kusema tumeendelea kimziki wakati watazama mtu mmoja. Umeendelea kwa huyo mtu mmoja. Mziki unaendelea wasanii wakiwa ni wengi na wote wanaitangaza Tanzania na wote wanafikisha mziki Tanzania mbali. Hivyo.
Unahisi hii ni kukosekana kwa wadau ambao wana uelewa mkubwa kwenye mziki, limradi kuwainua watu wengine, ama hawa wasanii ambao umewataja kwamba ndio wasanii ambao wanaonekana kupewa support kubwa ni wasanii ambao wanaharibu kabisa, imradi asitokee wengine wa kuwazidi wao, ama kuna kitu gani hapa ambacho unaweza kutuweka sawa Stars?
Hapo mimi nafikiri ni media tu, yani wasitoe macho kwa msanii kwamba nyimbo za kupiga ni za fulani tu, umeona? Na kuandaa kwamba ukiandaa show ya mtu fulani ndio ita happen. No. Unaweza ukaandaa show ya mtu, uandaaji wa show ndivyo ilivyo. Umenifahamu? Kwa hiyo unaweza ukaandaa show kubwa mno nzuri ikakuingizia pesa na msanii fulani ambao sio hao. Na hiyo show ikasababisha kumtangaza msanii huyu na watu, kumbe mtu fulani anaweza kaingiza pesa hivyo. Sasa wao wakiandaa show ni watu wawili tu au watatu. Na pia sidhani kama hao wanaweza kusababisha watu wengine wasitoke. Umeona, ni Watanzania tu wenyewe wana tabia kung'ang'ania mtu fulani, huyo tu, huyo tu, huyo tu, sijui akifa ndio atahama kwa mtu mwingine. Umeona? Haina haja ya kung'ang'ania msanii, kung'ang'ania msanii mmoja. Umeona? Tuwe na wasanii wengi. Kukiwa na wasanii wengi, hata nyinyi interview zenu zitakuwa zinapambika kwamba leo una msanii fulani, una msanii fulani, na kila msanii unayefanya naye show watu watamani kuangalia ni nini amezungumza msanii fulani, ni nini amezungumza, ni nini amefanya. Lakini leo tuna wasanii watatu peke yake ndio watu wanawatizama. Na katika wasanii hao hao itokee basi mmoja wao anaimba kitu ambacho hakijulikani, hakieleweki. Alafu tunasema tunajifurahisha. Basi wangekuwa kuna wasanii wengi wafanya vizuri wote kama hivyo, hata mwingine akiimba utopolo haijalishi. Haijalishi. Mwingine akiimba utopolo haijalishi. Kwa sababu wapo wengine wanaimba nyimbo za maana. Lakini huyo huyo ndo tunamwona ndo msanii mkubwa hapa nchini. Alafu aimbe kitu ambacho hakieleweki. Tutakuwa tuna future kuangalia mbali kweli? Huyo huyo ndio tunamtegemea kwamba ndio msanii mkubwa, ndio msanii namba moja, alafu aimbe utopolo. Haitawezekana. Hicho kitu
Ustazi, wapo ambao wanasema kwamba sasa hivi Tanzania, japokuwa watu wengi wanaelewa hivyo kwamba msanii namba 1 ni Diamond Platnumz, lakini namba 2 asilimia kubwa sana wanampa ALIKIBA na namba 3 wanamweka Harmonize mzee. Hivi unaionaje hizi list ambazo zinapangwa sana sana na watu wengi sana ambao wanazungumza hizi mambo? Kwa upande wako unaonaje hichi kitu?
mimi sioni kama niko sawa, kwa sababu sielewi kinachopelekea mpaka waseme Diamond namba moja kwa kitu gani. Labda katika nyimbo hizo anazoimba anaweza kuwa namba moja. Lakini kwa kuimba nyimbo za maana tunaweza tukampata mwingine ambaye sio yeye. Lakini kwa kuimba nyimbo ambazo ni hizo anazoimba yeye, ambazo watu wanazipenda, ambazo ukimuuliza mtu umeelewa nini katika nyimbo hii, utakosa jibu. Tutampa namba moja.
Kwa hiyo Ustazi, wewe unataka kuambia namba 1 yako sasa unampa nani?
Mimi sina mtu wa kumpa namba moja hapo. Namba moja yangu tabaki nayo mimi mwenyewe, kama najua namba moja ni nani, lakini siwezi kumtaja hapa. Naye huyu namba moja na.
Watu wewe unasema kwamba huyu ambaye anasemekana kwamba ni namba 1, ambao wewe haumpi hiyo namba 1, lakini anaonekana kama ni msanii ambaye amefanya vitu vikubwa, ametoa nyimbo. Hii unaweza ukaizungumziaje Ustazi? Hii inatokana ni kwa nini?
Nakwambia kupata view nyingi na kufanya na Koffi na mwanamuziki mkubwa kama Koffi na ikafika mbali ni kitu ambacho kinawezekana kwa mtu kama Diamond kukipeka kitu chake kukifika huko. Umeona? Nyimbo hiyo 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 hivyo hivyo ilivyoimbwa, angeimba na msanii mwingine, angeimba msanii mwingine na huyo huyo Koffi, yawezekana isingefika huko. Umeona? Kwa hiyo kufika huko yategemea na yeye mwenyewe Diamond anafanya fanyaje mpaka ikafika huko. Umeona? Kwa hiyo huwezi kusema imefika kwa sababu ya ubora wa nyimbo. Umeona? Kwani nyimbo ngapi za Diamond zimefika mbali? Zile zote zimefika huko unakosema kwa sababu ya anavyopenyesha nyimbo zake zikafika huko. Umeona? Tunachokizungumzia hapa ni yale mashairi anayoyaimba yanaongelea nini? Katika nyimbo yake. Hivyo unaonaje kama nyimbo yake hiyo ya Wa ingekuwa ina ujumbe mzuri? Huoni kama angekuwa ameelimisha Afrika kwa kutumia wimbo wake? Huoni kama alikuwa ameelimisha Afrika kwa kutumia wimbo wake?
Ustazi, wewe ni moja kati ya mtu ambaye umefanya mambo mengi sana na makubwa kwenye mziki na kuinua vipaji vingi sana, ikiwepo wasanii wakubwa ambao walijulikana karibia Afrika Mashariki yote. Unaonaje labda pengine hiyo nguvu ya kuibua wasanii wengine wakubwa ambao watakuja kuwazidi wale ukaifanya wewe, na ikiwa wewe ni mtu ambaye ulithubutu na ukaweza vitu kama hivi?
Ndio nipo kwenye mikakati ya kufanya hivyo, na watu watakuja kuona kama kweli nilichokuwa namaanisha kitu gani. Ndio maana sitaki kuzungumzia sasa hivi. Ila baadaye watu ndio watanielewa nini ninachomaanisha. Ila sasa hivi watu hawawezi elewa ni nini ninachomaanisha.
Ningependa kufahamu kipindi wewe upo kwenye kazi hizi za mziki, ulikuwa labda ni mtu ambaye unapitia changamoto za kubaniwa wasanii wako kwenye baadhi ya media kama hivyo?
Wapo walikuwa wanathubutu lakini wao hawawezi. So mimi ni tofauti na wao. Wapo walikuwa wakithubutu lakini walikuwa hawawezi. Na yupo mwingine aliwahi kunipigia simu na ni meneja, Akaniambia Ustaz Juma, huyu mtoto bwana kanitukana, kanifanyia makosa, hebu fikiria hata wewe mwenyewe umsaidie mtu aje akutukane na nini na nini, unaonaje? Nikamsikiliza, tunaongea, tulikuwa tunaongea vizuri, lakini kitu alichokikosea tu akasema, yani huyu mtoto hata utumie milioni 100 hata toboa. Nikamwambia fulani, nikamuita huyu fulani anajijua, hata akisikia interview anaelewa kama mimi ndo nakusudiwa. Nikamwambia mimi naitwa Ustaz Juma Musoma bro, huyu mtoto atatoka na atahiti. Na kweli alivyotoa ile ya moyoni, hadi wao wenyewe walikuwa wakisikiza kwenye gari hizo nyimbo. Kwa hiyo walikubali. Kwa wapo walikuwa wakijaribu hivyo, lakini huu moto wa kuotea mbali bro.
Ndio.
Mimi napoamua jambo langu, mimi ngoja mimi mtu wa Musoma. Na nikiamua kufanya jambo langu, hakuna mtu sio kutoka Morogoro wa kutoka wapi akashindana na mimi hata siku moja.
Sasa Tanga unaenda kufanya nini? Wewe unaenda kufanya nini Tanga? Au umeoa?
Nasoma Qur'ani, nasoma dini. Nasoma dini, nimjue Mungu wangu, nimwabudu vizuri. Unajua wakati mwingine unapotafuta maisha unafanya maisha, lakini pia usisahau kufanya ibada. Si binadamu wote tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Kwa hiyo huwezi kumwabudu Mungu katika njia sahihi bila kusoma. Lazima usome, ujue Mungu ataka nini, ataka nini, wewe ndio upite njia hizo. Hao wasanii wakubwa ambao wamepata kick, wamekuwa hot, wakawa juu, wakawa mastar, wakaja wakajiharibia kwa tabia zao wenyewe. Acha wawe mashabiki.
Lakini ustazi, kuna wengine walijaribia, lakini wapo wengine pia ambao waliharibiwa.
Waliharibiwa na nani?
Waliharibiwa na media kama hivyo ambavyo uko ukisema.
Basi kama aliharibiwa na media, inshallah Mungu akipanga kutoka atatoka. Tutawapata na tutajua huyu ameharibiwa na media, tutatoa.
Kabla hujaanza kusoma Qur'ani, kwenda Tanga kusoma Qur'ani, ile jina ustazi lilitokana na nini?
Mimi nimesoma Qur'an toka udogoni. Yani nimesoma Qur'an toka udogo. Toka zamani nilikuwa nasoma Qur'an, nimesimamia mambo ya muziki, nimesoma Qur'an. Kwa hiyo nimeenda kujiendeleza na kuendelea kusema mbona kuna baadhi ya mambo ya kibinadamu unajua mbona siko sawa. Ngoja nikasome tena dini. No, kwa Tanga nipo tu kwa ajili ya kusoma dini.
Bwana, mimi ningependa kama tumalize interview, lakini neno la mwisho kutoka kwa Ustazi Juma na Musoma kuhusiana hasa hasa na mziki wetu wa Bongo Flava. Unaweza ukaongea kitu gani hivi kwa wadau, ukiwa kama mdau mkubwa sana wa mziki wa Bongo Flava Tanzania?
Nizungumzie neno moja kuhusu Bongo Flava. Tujitume, tufanye vizuri na tuendelee kufanya vizuri na tusishabikie mtu mmoja au wawili watatu. Kila anayefanya vizuri tumpigie makofi. Sio hata fulani wewe kama unamshabikia Diamond, shabikia unampenda. ALIKIBA akiimba kitu kizuri, shabikia amefanya vizuri. Sio kwa kuwa wewe ni mtu wa Diamond tu, ALIKIBA akiimba nyimbo nzuri wampiga vita. Hali ya kuwa pia ni Mtanzania. Umeona? Mimi sina kundi na sina timu. Nachokitaka wasanii wote tuwapende, tuwape nguvu, tuwape support. Umeona? Tuwape support. Leo unaweza kukuta msanii wa hapa hapa Tanzania akienda kugombea tuzo huko kwa sababu tu yeye sio timu yake, ampigii kura. Umeona? Wakati ukimpigia kura unazidi kuongeza wasanii bora hapa Tanzania. Ndio hivyo. Kwa sababu sisi baadhi ya mashabiki na baadhi ya Watanzania hawana uelewa huo kwamba wakishabikia huyu ambaye si shabikia, sio mtu ambaye katika timu yako, akienda kugombea tuzo huko nje ya nchi za nchi, nje za nchi, basi mpigie kura, kwa sababu akija na tuzo anakuja nayo hapa Tanzania, atakuwa msanii bora hapa Tanzania. Umeona? Akipata mashow nje analeta hela hapa Tanzania. Wewe na familia yako na ndugu zako utazidi kuwapenda. Umeona Diamond amepata pesa, amefungua kituo cha redio kama ni cha kwake, kaajiri wananchi, kaajiri watu wanafanya kazi pale. Yawezekana hata wewe mwenyewe ambaye umpendi ALIKIBA au umpendi nani yule mwingine Konde, atakuja kumwajiri ndugu yako aendelee kufanya kazi kwake, atapata riziki, atapata kipato.
Harmonize.
Umeona? Ndio hivyo. Ndio hivyo bro.
Swali moja la kizushi, msanii gani ambao unamuona sasa hivi ambaye ni hawa ambao wamechipukia, ambao unatazama kama huyu anaweza akaja akafika mbali sana? Na kuwekea majina, yupo Mario, yupo Zuchu, yupo Ibra, lakini wapo wasanii wengine wengi sana wakina Rapture, wa hip hop, wakina nani. Msanii gani ambao unaweza katika hao ambao unaona kabisa huyu anaweza akakuja kuwa msanii mzuri na mkubwa sana baadaye?
Zuchu atakuwa msanii mkubwa na mzuri. Zuchu atakuwa msanii mkubwa na mzuri kwa sababu yupo kwenye management ambayo inamfuatilia. Ibra ni msanii mzuri, anajua kuimba, lakini naona management yake ina mambo mengi. Umeona? Kwa hiyo sina uhakika nayo sana, lakini Zuchu yupo kwenye management nzuri, Na inamwangalia kwa karibu, kwa hata kwa msanii mkubwa na atafika mbali.
Asante sana. Bwana mfuatiliaji, nilikuwa nikipiga exclusive interview na mmoja kati ya wadau wakubwa sana wa industry ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, Ostaz Juma Namusoma. Amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamewatoa wasanii wengi sana hapo zamani, tukiwajua kama wakina PNC, wakina Dogo Janja, lakini pia walikuwepo wengi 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 sana ambao walipitia kwenye mikono yake huyu Faza. Kwa hiyo kwa kitu ambacho amekizungumzia kuhusiana na industry ya muziki wa Bongo Flava vile ambavyo ipo, umeionaje? Hebu acha comment yako tuweze kwenda sawa, lakini usisahau kubonyeza alama subscribe kwa update zaidi. Asante.
Acha mbwembwe kutupostia micheni ya ajabu ajabu, unasema eti waacheni kuvaa cheni feki. Wewe ungekuwa na uwezo wa hizo cheni wewe ungemwacha Maukita akaondoka wewe. Eh? Wewe ungemwacha mtangazaji kama Maukite. Maukite hapa nchini Tanzania ni mtangazaji bora sana. Umeshindwa kumlipa, umeshindwa kumhudumia mpaka kaondoka. Acha Maukite. Huyo John Joe tu mwenyewe alikushinda muda akaondoka. Yaani wewe unapenda skendo, unapenda kutrendi, unapenda kupost vitu vya ajabu, watangazaji kama kina Maukite, ona sasa hivi ameenda kwa Majizo kanunuliwa suti mpya, suti nzuri, kapendeza, kapewa heshima, kapokelewa kwa heshima. Alafu yani wewe kazi utaposti sana baba, utaposti sana mwaka huu, utaposti sana, utaposti sana.